Na kwa nini sisi tufanikiwe wakati sisi hatuko kama walivyokuwa wao? Kwa nini tufanikiwe? Sababu ya kufanikiwa haipo. Haipo. Hatuna sababu ya kufanikiwa. Tukitaka tufanikiwe, basi tuwe kama vile walivyokuwa wao. Walikuwa hawana elimu, lakini kama tunavyosema, lakini walikuwa wacha Mungu sana. Sisi tunaojidai ni elimu ya balagha na nahau, lakini watupu wa imani. Imani kwenye moyo haipo, imekaa kwenye ncha za ulimi, tunaiimba tu kama kaswida vile. Cha Mungu, cha Mungu, basi. Lakini huyo anayekuimbia ucha Mungu kwa ulimi wake, ukimtazama mwenyewe humkuti ana alama japo moja ya ucha Mungu, hana, ila Muislamu tu. Maana kuna tofauti kati ya Muislamu na mcha Mungu, ila mcha Mungu ni Muislamu. Inaeleweka? Kuna tofauti kati ya mcha Mungu na Muislamu, ila mcha Mungu ni Muislamu, lakini si kila Muislamu mcha Mungu. Sasa kwani Muislamu ni nani na mcha Mungu ni nani? Muislamu ni yule ambaye ameupata Uislamu kwa kuurithi kutoka kwa baba yake aliyomzaa, kwamba baba na mama yake walikuwa Waislamu, na yeye alipozaliwa kutokana na baba na mama walio Waislamu, na yeye ukamwambukia ule Uislamu wao, huyu Muislamu. Muislamu ni yule ambaye hakuzaliwa kutoka kati ya baba na mama walio Waislamu, hivyo hakupata Uislamu wakati wa kuzaliwa, lakini katika safari ya maisha yake zikaja sababu zilizomfurahisha na kumkinaisha, kumfanya aupende Uislamu, akaamua kuingia katika Uislamu. Huyo naye Muislamu, huyo naye Muislamu. Mcha Mungu sasa ni huyu, baada ya kuupata Uislamu, ima wa kuurithi kutoka kwa baba na mama waliomzaa walio Waislamu, au akapata bahati mbaya ya kutopata wazazi wa aina hiyo, lakini katika safari ya maisha yake mwenyewe akaukinai Uislamu akawa nao. Sasa ule Uislamu mafundisho yake yanatafsirika katika maisha yake ya kila siku. Kila Mungu akimtafuta, Mungu akimtafuta, Mungu anamkuta pale alipomwamrisha, na akitazama kule alikomkataza hamkuti. Huyo mcha Mungu, huyo sasa ndio mcha Mungu. Ndivyo walivyokuwa wazee wetu. Mungu alipowatafuta pale alipowaamrisha aliwakuta, lakini kule alipowakataza hakumkuta hata mmoja wao, na ndio maana walifanikiwa. Tutapiga kelele sana, lakini hatutapata msaada wa Mwenyezi Mungu. Tutapiga kelele sana, tutalalamika sana shida za kimaisha, lakini hatutapata ufumbuzi wake mpaka turudi kwa Mwenyezi Mungu. Siku tukiamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu tutapata ufumbuzi wake. Leo watu wote wagonjwa, natoa mfano mwingine, watu wote wagonjwa leo. Akija mganga pale au mtu ana dawa za kisuna anatangaza hapo siku za kutafuta heshima nyumbani, nusu ya msikiti tutamfuata wote wabovu. Hivi ni kweli sisi wagonjwa? Hapana. Sisi hatuumwi kiasi hicho. Hatuumwi maradhi ya mwili, tunaumwa maradhi ya akili. Na walioziroga akili zetu ni kina mama. Siku watakapozitibu akili zetu na miili yetu itapona. Zamani walipokuwa wanavaa nguo za stara, huoni mwili wa mwanamke isipokuwa ni mkeo unakutana naye chumbani kitandani, miili ya wanaume ilikuwa mizima. Lakini leo baada ya kuamua kutembea bila ya nguo, yale zile sehemu zinazomvutia mwanamume hata atamani kumtamani huyo mkewe zinaonekana leo bila ya gharama. Wanaume wote wamekuwa wagonjwa wa akili kiasi hata wakiwa chumbani na wake zao hawana cha kutamani, kwa sababu watatamani nini? Na ndivyo wanavyoonyeshwa barabarani. Kwa hivyo madaktari wetu wa kututibu saikolojia hiyo si wengine, si hawa hospitali wala wanaotuzia dawa za kisuna. Tutakunywa dawa sana, mwisho zitageuka kuwa sumu, tufe. Tuwanasihi tu wanawake watutibu, kwa sababu ndio walitufanya tuugue. Wao ndio wametupa maradhi haya. Mfano.
Mfupi, tazama unapokuwa jikoni kupika. Umekaa jikoni kwa muda mrefu unapika, ile harufu ya vyakula imekuingia katika pua yako, umeinusa mpaka ndani ya mwili wako. Hivi ikifika wakati wa kula unakula au unakuwa ushakinai? Kwa nini huli na wewe una njaa? Ni kweli kwa kutokula wewe huna njaa? Kwa kutokula chakula hicho na wewe hujala bado, ni kweli huna njaa? Njaa unayo, lakini nafsi imekinai. Sasa na nafsi za wanaume sasa hivi zimekinai kwa sababu zimeonyeshwa yale ambayo yangezivutia ziwatamani. Matokeo yake kesi za namna hii zimekuwa nyingi katika ndoa, lakini nini sababu yake? Ucha Mungu hakuna. Ndio jibu la rahisi, ucha Mungu. Kwa hivyo utaona ucha Mungu ni ufumbuzi wa matatizo mengi yanayowasibu wanadamu duniani leo. Sasa msihangaike kunywa madawa sana, mtakufa bure ndugu zangu, nawatahadharisha. Hamuugui ugonjwa nyinyi, mnaugua akili tu. Sasa kina mama huko, hebu mtutibu, mmetutesa sana nyinyi. Nyinyi ndio mnatutesa, mmetufanya tumekuwa wagonjwa. Sisi hatuumwi maradhi ya maumbile, hapana, si wazima sana. Lakini tumeumwa akili zetu, sasa mioyo imepoteza hamu ya kutamani chochote. Sasa hata mtamaliza ufundi wote, hakuna ufundi. Moyo ukishakufa hakuna ufundi. Moyo ndio umekufa huo. Na Mtume amesema, nikimalizia hapo, ala inna fil jasadi mudgha, inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa mwanadamu kuna moyo, ndiyo injini hiyo. Moyo ukiwa safi, mwili wote unakuwa safi. Moyo ukiharibika, mwili wote umeharibika. Sasa sisi wanamume hatujafa miili, tumekufa mioyo. Mioyo imekufa. Sawa? Kwa hivyo kila mtu ajaribu kusema na mkewe, binti zake, dada zake kwamba jamani, imetosha, hebu mtutibu yale maradhi mliotuambukiza ya mioyo. Matokeo yake mtaendelea kuwapeleka waume zenu kwa mashehe kila siku, mtaendelea kutuhumiana dhambi za waume zenu, hawana uaminifu kwenye ndoa, kumbe ni waaminifu sana, isipokuwa mioyo imekufa. Lakini dawa yake nini? Attaqwa, cha Mungu. Muogope Mungu. Kina mama, muogopeni Mungu, acheni kutembea vibaya baya. Siku mkiisitiri hiyo miili yenu hiyo, tukawa hatuioni tena, labda tukichelewa sana ni mwaka, tutapona wote, tutapona. Kwa sababu sasa kile kilichoua mioyo kitakuwa hatukioni, mioyo itaendelea kuimarika na kupona taratibu taratibu taratibu, itarudisha sasa kutamani. Kwa maana hiyo na ndoa zitapona. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.